Cheo. Huyu mtoto ni wa kawaida kabisa, lakini nyuma yake kuna baba yake mwenye utukufu unayemsababisha huyu mtoto nishindwe kumfokea, nishindwe kumkamata, nishindwe kumfanyia chochote kibaya, kwa sababu ya nyuma yake kuna utukufu wa baba yake. Amen. Sasa wewe ni mtoto wa Mungu. Kuna namna Biblia inamueleza sana wewe, inakueleza sana wewe. Yaani imemchora mtu fulani, japo haijamkamilisha, lakini imemchora mtu fulani. Kwa sehemu inamuonesha huyu mtu ni mtu fulani ambaye ana great mandate, ana uwezo wa ajabu. Bwana sifiwe. Wote waliompokea aliwapa nini? Uwezo. Before hujampokea Mungu anaachilia uwezo ndani yako wa kufanyika nini? Sasa hapa ndo tunaanzia. Watoto wa Mungu wengi tumeishi chini ya kiwango kwa sababu hatuutumii ule uwezo ambao baba yetu alituachilia. Na ndo utakuta leo akisema Ijumaa leo kuna kongamano la kukomboa Nyayo, watu wanakimbia. Kuna kongamano la kwenda kuchukua sijui ule chumvi ufanye nini, hawa watoto wa Mungu wanakimbia. Yaani tumekuwa hatutambui nafasi tulionayo kama watoto wa Mungu. Bwana sifiwe. Ni kwa sababu kuna maisha halisi, maisha halisi. Hebu sema maisha halisi. Kuna maisha halisi hatujayaishi katika Kristo. Yaani kuna uhalisia fulani tu hivi hatuuishi. Nikisema tuna fake. Yaani tuna fake. Unafahamu kwa mfano kuna vijana wengi wanaweza kuwa na fake maisha. Amen. Yaani ana fake kwamba ana gari wakati hana gari. Ana fake anakaa Masaki wakati anakaa Tandale. Tandale. Sasa kuna watu wana fake maisha. Lakini ndivyo watoto wa Mungu wengi tumekuwa hatuishi kwenye uhalisia wa baba yetu wanataka tuishi. Alafu mimi nataka nikuhakikishie, kama tungeishi kwenye uhalisia ambayo Mungu anataka tuishi, kwenye ule uhalisia wenyewe, lingetokea wimbi kubwa sana la watoto wa Mungu, alafu hata hii nchi ingetikisika. Yaani wangetokea watu fulani ambao wana uwezo wa kufikiri mambo na kuyafanya katika usahihi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa nini? Umeona huyo mtu ambaye Mungu anamchora? Yaani anasema mtu sasa akiwa ndani yangu, yeye amekuwa kiumbe kipya. Alafu anasema huyu mtu nimempa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka katika Luka 10:19. Mamlaka ya kukanyaga nge na nguvu zote. Umeona imani ambayo huyu mtoto wa Mungu anamchorea, anampa, yani ambavyo anayo. Jumapili iliyopita tuliangalia, anasema vaeni silaha zote za Mungu. Mimi hilo nilitafakari sana sana. Hivi unafahamu silaha za Mungu, alafu sio moja, zote. Unamuona huyu mtu ambaye anatengenezwa hapa. Kuna mahali nataka nikufikishe, utanielewa. Angalia huyu mtu ambapo Mungu anamtengeneza, anasema wewe ninakuvisha silaha zote za kwangu, zote. Alafu cha pili anasema hivi, mimi nimekaa ndani yako. Mimi na ufalme wangu, malaika, makerubi, maserafi, wazee 24, wote tumeingia as a kingdom, kama ufalme. Nimeingia, nimekaa ndani yako. Nimekaa ndani yako. Bwana sifiwe. Kwa hiyo wewe ulipo hapo upo na full heavenly kingdom ya kimbingu ndani yako. Niliuliza hili swali sehemu moja, nikawauliza hivi, wangapi wana Mungu? Wakanyosha wote. Najua sisi wapendwa ni rahisi sana kunyosha. Tukanyosha amen na vigelegele. Amen. Lakini nikajaribu kuuliza kitu hiki. Nikamfunua tu Mungu kwao. Amen. Kwamba yule Mungu ambaye mwanzoni alikuwa amekosa mahali pa kukaa, akawa amekaa juu ya uso wa maji. Amen. Akawa anazurura, anaweka tu juu ya uso wa maji, amekaa hana mahali pa kwenda, ametulia tu pale, anafanya shughuli zake. Sasa akaamua kuchukua kingdom yote, akamwambia jamani, maserafi, makerubi, jamani, sasa leo nimeshapata eneo ambalo nitakaa, ambalo nitatulia mimi na ufalme wangu. Akakusanya wote, akasema tunaenda kukaa kwa chumvi ya ulimwengu. Tunaingia ndani yake. Yesu, Roho Mtakatifu, malaika, madhara, ufalme wote tunaingia ndani yake. Amen. Wakati wamekaa ndani yako, ufalme wote wa mbinguni uko ndani yako. Wewe unakuwa ni mtu wa namna gani? Nikauliza tena hilo swali, wangapi wana Mungu? Nikakuta wanafanya amen. Bwana sifiwe. Haleluya. Ukitambua kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, kuna namna utatokea kuwa mtu fulani ambaye ulimwengu wote watakushangaa. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Haleluya. Haleluya. Maisha halisi ndani ya Kristo. Kuna uhalisia fulani ambao watoto wa Mungu natamani tungeuishi kama ambavyo watu fulani ambao wametoka kwenye ulimwengu fulani ambao hautokani na dunia hii. Kuna mahali Mungu anasema ninyi sio wa dunia hii, kwa hiyo ulimwengu huu hauwezi kuwatambua. Haututambui sio kwa sababu hawajui jina yetu, sio kwa sababu hawajui tunapokaa, sio kwamba mimi sijui gari la mama wa Neema, sijui, nalijua likipita najua kule. Lakini kuna namna hatuwezi kumtambua kama wewe sio wa dunia hii. Kuna namna tunamtambua. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kuna lugha moja ilikuwa inaniumiza sana kipindi cha nyuma. Nilikuwa siipendi. Amen. Hasa walikuwa wakisema watu wa nje wakizungumza mtu fulani ameokoka. Umeokoka. Wakishajua tu umeokoka, yani kwa mfano huu ndio ukuta. Amen. Mtu akasema bwana kuna mlokole yuko hapo nyuma. Yani cha kwanza najua okay, yani sijamuona. Bwana kuna mlokole anakusubiri. Anajua huyu atakayevaa ndala ya njano huku nyekundu huku suruali na viraka, kwanza ni kubwa alafu alijanyooshwa alafu yani unajua yani sijamuona ila najua tu ni mlokole, yani mlokole kwanza najua yani sio ataniambia nini. Umemuona mlokole huyu ambaye sijamuona. Kuna picha fulani imetokea kwamba mkisema mtu ameokoka, yani inamuonesha ni mtu fulani hawezi, hana elimu, hajui, hajitambui. Yani kuna picha imewekwa. Wangapi wamekujuaga hicho kitu? Wamekusikia? Tusiwe rohoni sana sasa. Wangapi wamekusikia hicho kitu? Amen. Sijasema wamekuambiwa. Mimi hicho kitu kwa kinanikera sana. Bwana sifiwe. Lakini nikagundua kitu kimoja. Kuna maisha ambayo sio halisi tunaishi watoto wa Mungu. Kwa sababu vile baba yetu alivyo ndivyo tulivyo anasema. Lakini sivyo tulivyo. Yani Mungu alivyo sivyo ambavyo sisi tulivyo. Kuna mahali either tumemiss, kuna mahali ndio maana shetani anatumia ili kongwa kutuzungusha zungusha anavyotaka. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kuna mahali natamani tujitambue. Ngoja nikutolee mfano. Mtu mmoja anatoka anaenda kufanya mambo ya ushirikina dukani kwake Kariakoo, anachukua sijui anaambiwa chukua sijui nini ubani, weka pale, wewe utaenda kuita wateja. Si ndio hivyo? Manguvu ya giza tunafahamu wanafanya. Wao wanaweza wakachukua kitu wakasema tunamloga huyu mama hatazaa. Wakachukua sijui nyayo wake wakafanyaje fanyaje wakatupa mahali. Si ndio hivyo? Huyo mtu si anakuwa anazaa wazai. Si ni kweli tumeona anakuwa hazai. Wengi nguvu za giza wanakuta wanakuwa, mimi nimekuwa nasikia hivyo. Amen. Wao wanatumia ulimwengu wao. Biblia inasema Jumapili alitufundisha tukasema vaeni silaha zote za Mungu. Kwa sababu vita vyetu sisi ni juu ya wakuu wa giza, falme na mamlaka.
Mapepo. Umeona? Kumbe kuna falme, kuna mamlaka, kuna wakuu ambao wanaweza wakatamka vitu fulani kwenye ulimwengu wa roho wao vikafanyika kwao. Na ndio maana anasema hivi, sehemu nyingine anasema majeshi ya pepo wabaya. It means kuna ufalme ambao una jeshi. Na ni leo mtoto wa Mungu. Bwana sifiwe. Sasa kama wao wanaweza wakatembea kwenye ulimwengu wao na vitu kwao vikafanyika, inashindikanaje sisi watoto wa Mungu kutembea kwenye ulimwengu wetu na vitu vikafanyika? Wao wakisema utakuwa tasa, hutazaa, wakafunga wakatupa. Inashindikanaje mimi kusema mimi nitazaa mapacha kwa jina la Yesu na ikatokea? Wao wanaweza kutumia nguvu za giza, akienda akasema naita wateja dukani kwangu. Wewe mtoto wa Mungu unamtumiaje Mungu uliye naye kuita wateja dukani kwako? Is it Mungu wetu amekuwa ni Mungu wa mfukoni? Ya kwamba tunatembea naye tu mfukoni, alafu tunasema haya mengine napambana, Mungu tulia, unaenda. Alafu rudi Jumapili umekasirika, hawajakupa madeni yako, hawajakulipa, umekasirika, una sasa Bwana asifiwe. Unamwambia hapo ikifika sasa Jumatatu ndo naenda sasa, watani. Yaani Mungu tulia, ngoja niende. Tunapambana sisi sana, alafu wale wa upande wa giza wanatumia sana ufalme wao. Wao wanaambiwa nenda saa 8 usiku mkapasue kitu fulani, nenda kavue nguo, nenda kambake mama yako upate utajiri. Wanatumia ulimwengu wao sana. Ngoja nikuulize swali. Kuna wale ambao wanatumiaga masharti wale kupata utajiri, si ndio hivyo? Wanaambiwaga usile nyama, si ndio hivyo? Hata siku moja umchukue uende naye kwenye hoteli ya 5 star, Serena Hotel, umwambie na kuagizia mishikaki, naomba ule, hata kula. Alafu nyuma yake hana monta. Yaani hana mtu ambaye anamwambia wewe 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 usi, hana. Yaani yeye mwenyewe tu anajua kwamba sitaki kula. Bwana sifiwe. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ameamini sana ulimwengu wao, ya kwamba nisipofanya hivi nitapata hiki, si ndivyo? Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Sasa tunatumiaje ule uwezo yule Mungu aliyeke ndani yetu? How are we using him? Unanielewa mtoto wa Mungu? Unanielewa mtoto wa Mungu? Unamtumiaje yule Mungu ambaye upo naye? Bwana sifiwe. Alafu ngoja nikwambie, kama tukimtumia Mungu aliye ndani yetu katika uhalisia wa kawaida kabisa, kuna matokeo au kuna mahali au kuna mambo yatatokea katika viwango vya juu sana. Bwana sifiwe. Haleluya. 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 Bwana sifiwe. Maisha halisi ndani ya Kristo. Natamani mtoto wa Mungu tungeishi uhalisia ambao Mungu ameuachilia kwetu. Yaani ule uhalisi ambao Mungu anauzungumza kwenye maisha yetu. Yaani vile ambavyo sisi tulivyo. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Haleluya. Naomba tuangalie kitu kimoja hapa. Mwanzo 39. Nataka nimalizie na hichi kitu hapa. Mwanzo 39. Angalia, Mwanzo 39 nitaanza mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi Yusufu akaletwa mpaka Misri. Haleluya.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri. Angalia hapa. Naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Mstari wa pili ndo pointi yangu. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Sema Bwana akawa pamoja na Yusufu. Sema tena Bwana akawa pamoja na Yusufu. Naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye. Bwana asifiwe. Kitu kimoja ambacho nakipenda kwenye mstari, Bwana akawa pamoja na nani? Na Yusufu. Alafu presence ya Mungu kwenye maisha ya Yusufu, naturally kuna mambo yalibadilika. Bwana asifiwe. Naturally kuna vitu vilikuwa vimetokea. Ni kwa sababu tu yeye alijitambua ya kwamba ndani yangu mimi nina Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anasema alipokuwa ameanza kufanya kazi kwenye ile nyumba, vitu vingi vikatokea vimefanikiwa. Lakini ni kwa sababu Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Kuna mtu mmoja, hebu angalia hawa watu. Napendaga kutoaga mfano. Watu fulani walikuwa wanatoka wanaenda hekaluni. Amen. Wanatoka tu wanazunguka, wanaenda hekaluni. Ni watu tu ambao wametambua maisha yao halisi ndani ya Kristo. Alafu wanamtumia Mungu aliyepo ndani yao. Wanamtumia tu Mungu aliye ndani yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unamtumia Mungu aliye ndani yako. Wao wakawa wanapita tu mahali, wanapita tu mahali. Wanajikuta kuna mtu mmoja yuko pale ni kiwete kwenye ile nyumba ya Mungu. Amen. Sasa wakawa anaendelea kuombaomba, wanaomba, anaomba msaada, naomba shilingi 200, 300. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine nguvu ya Mungu ya ufahamu, ya kumjua yeye katika maarifa, ikiwa umemjua vizuri Mungu wako katika ufahamu, kuna mambo huwa yanaachia au kuna mambo ambayo yanatokea pasipo wewe kufahamu. Kwa mfano, kiwango cha kweli unaoijua ndicho kiwango cha uhuru ulionao. Kwa sababu moja ya kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho kimetufunga au kimewafunga watoto wa Mungu wengi ni knowledge, maarifa. Bwana asifiwe. Japo wengi wamekuwa wakipambana na shetani, wakifikiri shetani amehusika na maisha yao. Lakini nilijifunza nikagundua kwamba maarifa ndio kifungo kikubwa sana ambacho kinatesa watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Kama ukifahamu maarifa, mahali ambako una upungufu mdogo wa kuelewa au una upungufu mdogo wa maarifa, hapo ndipo ulipofungwa. Kwa sababu ukitaka kujua kiwango cha kweli unaoijua, ukitaka kuangalia kiwango cha uhuru ulionao, tazama kiwango cha kweli unaoijua. Kwa sababu hivyo vitu ni equivalent. Kama unaijua kweli 90%, utakuwa huru 90%. Bwana asifiwe. Kwa sababu watu wake wanaangamia, hao ni watu wa Mungu kwa kukosa nini? Kwa hiyo maangamizo mengi yanatokana na kukosa nini? Maarifa. Sasa kukosa maarifa sio kukosa kuhudhuria kanisani. Kukosa maarifa sio kukosa kuongeza idadi ya maombi na kufunga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hichi kitu ndo kimejikuta imezaliwa watoto wa Mungu ambao tumeishi maisha ambayo sio halisi katika Kristo. Tumeishi maisha ambayo yanatengenezwa.
Unaambiwa wewe leo babu yako alikuwa ni mganga, kwa hiyo kuna laana inatoka kwa babu yako inakufuata na itawatesa watoto wako, na ndio maana hapa angalia unavyotengenezewa. Ukitengenezewa ile draft unajikuta upo ndani ya kifungo, alafu utajikuta unahitaji msaada kutoka hapo. Lakini in natural sense, wewe uliye na Mungu ndani yako, nilivyosema mwanzoni, ndani yako Mungu anaishi. Yaani the full mandate ya kimungu ipo ndani yako. Ni laana gani inaweza kawa na nguvu ya kukufuata mtoto wa Mungu? Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Haleluya. Angalia watu wenye maarifa. Angalia watu ambao wanaishi maisha halisi. Yaani wanaishi tu maisha halisi kwa Kristo. Ndio maana kuna mahali unajikuta watoto wa Mungu ni vibaya. Kiukweli kwa siku ya kwanza nimefanikiwa, nilimwambia hata mama. Siku kwanza nimefanikiwa kuonana na mama pia na mzee wa Neema. Nilipata challenge sana, lakini nilijisikia vizuri sana. Maneno yao yani tu ni ya kawaida ila ni mazito sana. Hebu sema mazito. Yaani unajua watoto wa Mungu, Mungu anakaa ndani yako. Maneno yetu hayataki kuwa mepesi. Lazima yawe na uzito. Kuna mtu mmoja anatoka anaongea akasema, huyu anaongea, yani wewe sio hata utaushauri nini bwana? Wewe nenda bwana. Yani hata utakushauri. Mtoto wa Mungu, maneno yako lazima yawe na power. Yawe na uzito. Unaongea jambo la kawaida kabisa. Ni ushauri wa kawaida kabisa. Labda ushauri jinsi ya kutengeneza gari au ushauri au fanya, lakini unachokiongea unaona kina weight. Bwana sifiwe. Ni kwa nini? Ni kwa sababu uhalisia uliopo wewe sio yule ambaye ulikuwa mwanzoni. Wewe uko ndani ya Kristo. Paulo kuna mahali anasema hivi, sio mimi tena ila ni Kristo. Bwana sifiwe. Kwa hiyo kuna mahali pengine tukikaa tunamuona Kristo, lakini kuna mahali pengine tukikaa tunamuona Justin. Bwana sifiwe. Anasema ninyi mpo ndani yangu na mimi nipo ndani. Kwa hiyo wewe ukiwa ndani ya Kristo unajikuta tukikaa tunamuona. Haleluya. Unachokizungumza unazungumza kama Kristo, kwa sababu wewe ni Kristo. Bwana sifiwe. Sasa kuna uhalisia tu ambao watoto wa Mungu tukiuishi, haleluya, tukawa nao tu kwenye maisha yetu ya kawaida, ni sawa na hivi. Ngoja natamani nitolee mfano huu huku. Haleluya. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ni nani ambaye amewahi kufanikiwa? Sio nyie, wengine, au umekusikia mahali mtu amewahi kufanikiwa kumuibia mchawi? Yaani kijijini kwa bibi unajua kabisa lile shamba ni la mchawi au ile nyumba ni ya mchawi, na umekuta kuna kuku pale, alafu kajikuta huyo mchawi ameibiwa kuku. Yaani kuna mtu amefanikiwa kumuibia kuku wa mchawi. Nani amekusikia? Anasema ni ngumu sana. Yaani ni ngumu sana. Si umeona ambapo ni rahisi eh? Yaani anajijua tu mimi, wao wananijua kwamba hawawezi kuniibia. Yaani wameshafika point wanajua tu mimi siwezi kuibiwa. Kwa sababu anajua yeye ni mzito. Kwenye hicho kijiji anajijua tu mimi ni mzito, kwa siwezi kuibiwa. Hivi unaelewa hicho kitu? Na atakayeniibia kuna consequences atazipata. Alafu cha pili, yeye anaamini tu kwamba hata nikimbia hawezi kunikimbia. Yaani muone ambapo anaishi maisha halisi fulani hivi eh? Bwana sifiwe. Alafu yale maisha yanamfanya anakuwa very confidently, anaweza katembea hivi hivi. Mchawi anaweza kaogopa kutembea usiku, kwamba naogopa nisije nikalogwa, naogopa. Yaani very confidently anatembea, hana wasiwasi. Unaweza yani kwanza wewe mwenyewe unaogopa, nisije nikamtukana, nikimsemesha vibaya. Umeona ambapo unajihami, lakini yeye yuko very confidently. Kuna maisha fulani halisi wanayaishi. Kuna maisha fulani watoto wa Mungu sisi ambaye ndani yetu amekaa Mungu. Yaani Mungu mwenyewe amejivunia, anasema hivi, hili ni hekalu langu. Hapa atakayeliharibu nitamharibu, kwa sababu sina mahali pa kukaa, ninataka nikae humu humu. Yeye na ufalme wake upo ndani yetu. Ukitembea unajiweight vipi? Unajiweight vipi? Ndio unatembea barabarani kaja. Unajiweight vipi? Bwana sifiwe.
Unajiwait vipi? Yaani unajiwait vipi? Unaweza ukaja ukakutana na mtu anakuambia wewe nyota yako imeibiwa. Kwa hiyo njoo uchukue chumvi, nyota yako imeibiwa. Sawa prophet, sawa prophet. Unajiwait vipi? Bwana asifiwe. Unanielewa mtoto wa Mungu? Kuna mahali unafika unajigundua kwa halisi yangu mimi nyota yangu haiwezi, inaibiwaje? Yaani inaanzaje kuibiwa? Yaani kuna swali ambalo hata unasema wewe ndugu yangu ni mtumishi wa Mungu, ila sikuelewi mimi naanzaje kuibiwa nyota? Yaani hiyo mandate ya mimi kuibiwa nyota iko wapi? Yaani nani mwenye huo uwezo? Kwa sababu aliye nao uwezo ni naye ndani yangu. Sasa nani ana huo uwezo? Kuna maisha tu halisi unajikuta haumchukii wala ugombani naye, ila unajaribu kumwambia tu sitishiki na kwamba nyumbani kwetu kuna nyota imeibiwa, kwa hiyo naona kama prophet kesho unaweza ukaangamia na sishtuki na hayo maneno kwa sababu hayawezi kutokea. Bwana asifiwe. Ninakumbuka siku moja nilikuwa nasafiri, nilikuwa naenda Mbeya. Napendaga sana mimi, napendaga kiukweli mimi napenda sana napenda gari ambayo inakimbia. Amen. Ninapenda sana. Sasa yule ndugu yangu nilikuwa nimekaa na rafiki yangu tunacheza game. Sasa asubuhi anatokaga Ubungo pale kwenda Mbezi, wage anafanyaga fujo sana njiani, kupita pita kwenye barabara ya mwendo kasi, anarudi anaenda hivi ili awahi kukwepa ile foleni, awahi kukimbia, si ndio hivyo? Sasa mimi nimepanda basi, kumbe nyuma hapo kulikuwa kuna mchungaji mmoja hivi. Mimi naye kucheza game. Nikaenda tukafika pale Mbezi. Sasa ameenda akaingia kwenye barabara ya mwendo kasi. Kumbe kule kuna basi ya mwendo kasi inakuja. Akaenda, kwa hiyo akaona hana namna, ikabidi alipanda lile tuta lile ambalo linatenganisha barabara na mwendo kasi. Akalipanda ili kukwepa ile. Kwa gari ikafanya pa, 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 pa. Ikaenda, ikaenda. Akasema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nikasema kwa jina la Yesu. Alafu baadaye alipomalizia, unataka kutuua. Sasa nikashtuka sasa. Wewe unatumia jina la Yesu alafu bado una mashaka ya kufa. Pale pale nikageuka nikamwambia no, hautakufa. We hauoni, hauangalia. Nikamwambia unakufaje, mimi nipo. Huwezi kufa kwa sababu mimi nipo. Una mashaka gani? Hii gari iko salama. Kwani hujaona kilichotokea? Yaani unataka kutua. Nikasema hautakufa kwa sababu mimi nipo. Kuwa na amani. Akasema kwani wewe umeokoka? Nikasema mimi ni mwana wa Mungu. Haleluya. Lakini moja ya kitu ambacho nikaa namwambia jirani yangu, kwa sababu alikuwa anacheka na yeye. Akaanza kujitambulisha, unajua mimi ni mchungaji, sijui nimetoka ile, unaenda wapi? Unaenda kwenye huduma, sijui. Nikamwambia, mimi naenda tu. Sasa naenda zangu nyumbani. Akaniuliza, nikamwambia hivi, moja ya kitu ambacho amekosa ni anaamini kitu asichokiishi. Wengi tumekariri hivi, Mungu aligawanya bahari ya Shamu. Mungu ali, yaani ukimchukua mlokole ukampa mic, mwambie hebu mzungumzie Mungu. Very big one mistake umeifanya. Ni Mungu mwenye nguvu, hajawahi kushindwa. Aligawanya bahari ya Shamu, aliposhuka mlima Sinai ulipasuka. Yaani yeye ni Mungu, ni Mungu hajawahi kushindwa, ni Mungu mponyaji. Lakini sasa anamwambia wewe umemuona wapi? Hamna maana alipomuona. Ila ni mzuri kwa kumuelezea Mungu wa historia. Mimi ninamkataa yule Mungu wa historia. Alafu kuna maisha halisi ukiwa na huyu Mungu wa leo halisi. Sio yule ambaye aligawanya bahari ya Shamu. Mungu OG wa leo hii, yani ambao bado yuko hot. Haleluya. Huyo ndo maisha ambayo utajikuta wewe mwenyewe naturally kuna mambo yanatokea ambayo wewe hujatarajia. Ni kwa sababu tu umepata huo ufahamu. Yaani wewe ukijifahamu tu kwamba okay, kuna maisha halisi ambayo mimi nataka kuishi na Mungu wangu, baba yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nimalizie na hichi kitu. Nilikuwa naelezea maisha halisi. Ninatamani sana kama tutaishi kwenye uhalisia. Hautajikuta unajitahidi watu wengine wanasema, nilisikia ile neno wanasema tujitahidi, jitahidi usitende dhambi.
Maanisha. Bwana asifiwe. Hautajitahidi kama ukitambua tu kwamba wewe ndani yako tu uko na Mungu, yupo Mungu. Kuna mambo fulani yanatokea. Bwana asifiwe. Mungu anawajibika sana na maisha yetu. Alafu hapa ndo utajikuta unafika kwenye level ambayo hauendi kumsumbua tena Baba mbinguni kugonga, Mungu nimekuja, ninaomba nisaidie nipate hiki na hiki na hiki. Utajikuta wewe sasa vyote ameviachilia ndani yako, ni wewe kuvitumia. Bwana asifiwe. Nilikuwa nazungumza siku moja nikasema kama watoto wachawi wanaweza wakaloga watoto wa shuleni, wewe mtoto wa Mungu unatumiaje neema ambayo ipo ndani yako kuzungumza na akili ya huyu mtoto wako kwamba wewe mtoto wangu umebarikiwa? Wao wanatumia nguvu za giza kufanya mambo yao. Yaani nikagundua ni kama nyumbani kwako upo na generator lenye megawatt 10,000 na limejaa full tank, lakini unalala giza. Tukikufuata, kwa nini? Generator langu mimi ni safi, liache. Au nyumbani umepaki VX safi, ina mafuta na mpya, lakini tunakuta umebeba mkungu wa ndizi umetoka Kariakoo bana, sasa nimesweat. Unaenda wapi? Naenda Segerea bwana. Sasa nikamwambia mbona sasa unatembea kwa miguu? Hapa nimekosa nauli, lakini ngoja tu nipambane hivyo hivyo. Sasa mbona juzi tulikuona wewe una gari na ni mpya? Gari yangu iache. Iache, iache. Iache, ngoja nipambane tu. Unaendelea kupambana mwenyewe. Ukifika nyumbani umechoka, unaiangalia, gari yangu safi. Unaiacha. Unaenda. Asubuhi unafika unasema sasa leo naelekea posta. Nasema gari yangu bado iko safi, matairi mapya. Unaanza safari ya kuelekea posta kwa tunakuta pale Mnazi Mmoja. Ndugu yangu, mbona una sweat sana? Una shida gani na nyumbani kuna gari na ina mafuta imejaa na ulinunuliwa juzi? Iache gari yangu, iache pale pale. Iache. Umeona? Kwa watoto wa Mungu ndani yetu tuna vitu vyenye uwezo wa kuleta matokeo, lakini tumejikuta tumeviacha, tumevisema ngoja vitulie, alafu sisi tumetoka kwenda kutafuta. Na ndio maana utajikuta wengi watoto wa Mungu wamekuwa wakisukumwa na upepo wa kila namna. Ni kwa sababu tu wameshindwa kufahamu kilichopo ndani yao ni kikubwa sana. Walihitaji tu mtu wa kuwaambia kwamba kitu chako kiko hivi, fanya hivi. Bwana asifiwe. Alikosa tu maelekezo ya kumwambia hili gari unaweza ukalitumia kwenda nalo Kariakoo na ukawasha AC, ukarudi nyumbani na ukajikuta maisha ni marahisi sana. Amekosa hicho kitu. Kwa kinachomwangamiza ni ukosefu wa maarifa wa jinsi ya kulitumia. Bwana asifiwe. Mimi nasemaga hivi, moja ya mistake aliyoifanya Mungu, kama kuna mistake ameweka kuyafanya, ni kuniambia anaweza mambo. Alifanya mistake kubwa sana. One of the biggest mistake. Alafu mimi ninamwamini sana katika hilo. Anaweza mambo. Unamtumiaje Mungu uliye naye? Hebu muulize jirani yako, unamtumiaje? Au mwambie, usimwambie kistaarabu, mwambie unamtumiaje Mungu uliye naye. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Unamtumiaje huyu Mungu uliye naye? Yaani natamani Jumapili ya leo tukitoka kuanzia Jumatatu. Unajua makazini kule kuna watu, alinifuata mtu mmoja ni mpendwa, akaniambia naomba nisaidie bwana ofisini kwangu kule tuna vita. Nikamwambia vita gani? Yaani pale wanataka kunitoa mimi eti kwa sababu nimeokoka. Kwa kuna mtu mmoja yani ana cheo cha chini kuliko mimi. Ila yeye ndo anakuwa na uwezo akaongea na bosi mpaka mkurugenzi kabisa ndani. Mimi nashindwa kuingia, ila yeye ni wa chini kabisa attendant, ila anaingia kwa mkurugenzi. Amemloga. Amemloga. Yaani amemloga kabisa, amemloga. Yaani na yule mkurugenzi sasa hivi nahisi kama ananisemea maneno kule, ananisemea. Alafu yule mkurugenzi anamsikiliza yeye tu. Wangapi wamekutana na hizo kesi kuzisikia sikia? Ila sisi tuko rohoni sana. Wangapi wamekuzisikia sikia hizo kesi? Haleluya.
Sasa moja ya kitu ambacho mimi nilimwambia, nikasema hivi, tatizo wala usidili na yeye. Yeye anafanya kwa sehemu yake. Wewe unamtumiaje Mungu kama yeye anafanya hivyo ili apate kibali kwa bosi wake na nini na nini na nini na nini, ndio hivyo? Wewe unamtumiaje Mungu? Kwa sababu hiyo mandate unayo. Ukatamka na kikawa, utakalolifungua limefunguliwa. Ninafungua wewe bosi, utapata kibali. Kila utakaponiona utanifurahia. Yaani furaha yako itatokana na mimi utakaponiona. Alafu ninakuumbia hivyo macho yako, naumbia moyo wako hivyo. Katika jina la Yesu nimegonga muhuri, imeisha. Yeye anaweza kafanya cha, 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 bosi wake akamuelewa kwa uchawi wake. Wewe unashindwaje kumtumia Mungu? Bosi akapata kibali mbele zako. Nilipomwambia akasema kwa hiyo ninaweza. Nikasema kumbe wewe ulikuwa basi wewe Mungu sasa nikilaza na hana chochote anaweza kusaidia. Kwa sababu kama wewe si upo hapa, si ndivyo? Na mwingine yuko hapa. Amen. Wote tunaenda katika njia moja, si ndio hivyo? Huyu anatumia ulimwengu huu, wewe unatumia ulimwengu huu wa nuru. Wote mnaenda, si ndio hivyo? Kama wanadamu mmefika hapa, wote mmekwama, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Wote mmekwama. Nini ambacho kinatokea? Walio wengi sasa hivi sasa kwenye ulimwengu wa leo, wote sasa tunalia kilio kimoja. Tuko hapa. Lakini utofauti uliopo kati yangu mimi sasa na huyo ni kwamba mimi ambaye ninamjua Mungu wa kweli nina one step ahead. Yaani tulipoishia hapa kama wanadamu ni kweli. Alafu mimi na one step ahead kwa sababu ndani yangu yupo nani? Yupo Mungu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Haleluya. Haleluya. Mtumie Mungu uliye naye. Mtumie Mungu uliye naye. Lakini moja ya kitu ambacho ni tofauti, moja ya kitu ambacho kimekuwa ni changamoto kinachosababisha watu wengi washinde maisha halisi katika Kristo. Haleluya. Ni kitu kimoja. Ninaomba nimalizie na kukisema hichi kitu. Kitu kimoja ambacho kimetofautisha, tumeshindwa watu wengi, hata wanaonitazama wamekuwa kuna tatizo la kutokuishi katika uhalisia ambao Kristo amekusudia tuishi. Bwana asifiwe. Uhalisia unaosemea ni huu. Mwanzoni nimetoa ule mfano. Wewe ni mtoto wa rais. Tunategemea kuna maisha halisi tu ambayo utakuwa unayaishi. Bwana asifiwe. Haleluya. Utakapoishi tofauti na baba yako alivyo, tutapata mashaka. Haleluya. Ndio maana hata Mungu mwenyewe anasema kama yeye alivyo ndivyo tulivyo. Bwana asifiwe. Sasa moja ya kitu ambacho kimekuwa na changamoto sana, ambacho kimesababisha wengi tumeshindwa kuishi katika maisha halisi. Bwana asifiwe. Nilikuwa nazungumzia moja hapo mwanzoni. Niweke vipi? Mwambie jirani yako utakatifu. Mwambie jirani yako utakatifu. Nilisema mwanzoni, utakatifu sio kinyume cha kutenda dhambi. Amen. Utakatifu ni tabia ya Mungu. Utakatifu ni mahusiano. Haleluya. Sasa naomba nizungumze kwa kifupi sana kwa namna tofauti kidogo. Mahusiano kati yako wewe na huyo. Wewe unaweza kuwa unajitahidi sana. Na najua hichi ni kitu ambacho watu wengi imekuwa kinaleta, kimewekea kongwa. Unaweza kuwa unajitahidi kama ambavyo walikuwa wanasema mtumishi hapa. Unamaanisha Usitende dhambi. Lakini nataka nikuhakikishie, mahusiano yako na Mungu hayatokani kwa sababu hujatenda dhambi. Usijipe haki katika hicho, kwa sababu sio maana ya utakatifu. Ngoja nikutolee mfano. Mungu alikuwa anaongea na Musa akamwambia hivi, akamwambia wale manabii, wewe na wewe na wewe nabii nani? Manabii akina Joshua, akina Caleb. Akamwambia ninyi manabii wote nitasema na nyinyi kwa nini? Kwa ndoto. Lakini huyu nitasema naye uso kwa uso. Unafikiri kwa sababu Mungu alikuwa hawaamini wale kwamba wametenda dhambi sana? Unafikiri kwa sababu walikuwa wametenda dhambi? Bwana sifiwe. Mahusiano yako wewe na Mungu hayajatokana na kuto kutenda dhambi au kujitahidi kuto kutenda dhambi. Hicho sio kipengele cha kukupa haki. Ukienda hapo utajikuta tumediverge, nilisema mwanzo, tumetoka kwenye uhalisia wa kwetu. Biblia inasema mtu aliyezaliwa na Mungu afanyaje? Wala hawezi kutenda. Kwa hiyo ukijiwekea kwenye limitation ya kwamba utakatifu umetokana na mimi kutokutenda dhambi. Ngoja nikutolee mfano mmoja mrahisi wa kidunia kabisa. Pastor Eric ana watoto mapacha. Namalizia na hichi kitu. Ana watoto mapacha wawili, Kurwa na Doto. Lakini Kurwa anaamka asubuhi anamwambia mama. Mama yake anamwambia Mrs. Eric sasa. Mwenye watoto mapacha. Mrs. Eric anamwambia Kurwa, naomba kanichotee maji. Kurwa kwa heshima anakimbia kuchota maji. Naomba niangalizie huu mfano. Anamwambia nenda kafue nguo, anakimbia nenda kufua. Anarudi. Mama tayari. Anamwambia basi kanioshee vyombo. Anakimbia kwenda kuosha. Nataka nikuoneshe maana halisi ya utakatifu ambao ni mahusiano ambayo hayatokani na wewe kutenda dhambi au kutokutenda. Anamwambia kimbia nenda kanichukulie nguo ukanifulie. Anakimbia kwenda kufua. Anamwambia lakini wadogo zako hawajaoga. Anakimbia kwenda kuwaogesha. Huyo ni nani? Lakini Doto akiamka asubuhi anachofanya, ameamka anasema umndani naona kama maji hamna. Anakimbia kwenda kuchota. Akirudi anasema lakini pachafu. Anaenda na deki. Anaona anasema lakini watoto wangu hawajaoga wadogo. Anaenda kuwaogesha. Anasema lakini nguo zao chafu. Anakimbia kwenda kuzifua. Mamake anarudi anakuta kila kitu kimekaa sawa. Kati ya Kurwa na Doto nani ambaye atampenda zaidi? Unafikiri ni kwa sababu Kurwa ana kiburi? Kurwa ni mjeuri? Kurwa ana matusi sana, anamtukana mamake anapomwagiza? Lakini kwa nini mahusiano ya mama yamejikuta yamebase kwa Doto kuliko Kurwa? Na siku ambayo mama yake atataka kuondoka aache familia, ataiacha mikononi mwa Kurwa au mikononi mwa Doto? Kwa nini anamwamini Doto wakati Kurwa hana kiburi? Kurwa sio mjeuri. Kurwa hana mambo ya ajabu, ni mwaminifu, akitumwa anaenda. Kwa nini anamwachia Doto? Utagundua kwamba mahusiano yako na Mungu hayatokani na wewe kutokutenda dhambi. Yanatokana na wewe ambavyo unajitambua mbele za Mungu wako. Kwa hiyo Doto ataaminiwa zaidi. Doto atapendwa zaidi. Mama yake atakuwa anaamini kwa sababu Doto simwambii kufanya, anafanya mwenyewe. Unajikuta mahusiano kati ya mama na Doto yanaongezeka, sio kwa sababu Doto amekuwa akimwambia mama yake kila siku nakupenda. Sio kwa sababu amekuwa anamwambia kila siku, ndo kama baba nimesema, sio kwa sababu nimeongeza idadi ya kufunga. Yaani naongeza kufunga ili mahusiano yangu afanyaje? Nishasikiaga niko nafunga na utafuta uso wa Mungu mahusiano yangu yakae sawa. Hatufungi ili kutafuta uhusiano tu. Mahusiano yanatokana na vile ambavyo unajitambua mbele za Mungu, mbele za baba yako. Ndio maana ilifika hatua Yesu akasema hivi, wote 12 mmetulia hapa ndio, lakini akasema Petro, Yakobo, naomba tuendelee na Yohana. Bwana sifiwe. Kati ya wale 12 akateua wengine wangapi? Akapanda nao. Wale wengine walikuwa wametenda dhambi. Mahusiano ambao hayatokani Sio kwamba wale hawajaacha, hawajamfuata Mungu, hawampendi, wanampenda, lakini kuna mahusiano. Bwana asifiwe. Natamani haya mahusiano yakae kwa mfumo mdogo sana. Nakumbuka mahusiano ni wewe unayatafuta. Doto alikuwa hasubiri kuambiwa afanye, alikuwa anafanya. Hicho kitu kikamtengenezea mazingira, mama yake akajikuta anamfurahia na mahusiano yao yanaongezeka. Bwana asifiwe. Huyu aliyeweka hii saa ameniwahi. Ameniwahi sana. Hapo nimefika hapa sijaumia. Ila amebarikiwa. Nitatafuta kingine. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu wakati namalizia. Unaweza ukawa unafika kwenye nyumba za Mungu, unamwabudu Mungu, lakini unaweza ukajikuta Mungu bado hakuamini, au mahusiano yako yako mbali sana na Mungu. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna mchakato ili Mungu akuamini. Ili utokee Mungu aseme. Kuna rafiki yangu mmoja wakati tunasoma chuo alikuwa anatamani sana kwenda nchi za nchi kusoma. Nje anataka sana kwenda nchi za nchi kusoma. Na ilikuwa ni ombi lake. Lakini yeye alikuwa na tatizo moja. Alikuwa very addicted na wanawake weupe. Yaani akiona mwanamke mweupe, yani anavurugika. Kuna siku moja mpaka ni mdada alikuwa ni mgeni mweupe, aliamua mpaka kwenda akamapproach. Alafu anatumia nguvu kana kwamba amekaa, si kumbe tu kutembea siku hiyo. Yaani inampa shida mpaka wakati mwingine anaenda anafanya masturbation kwa sababu ya weupe. Lakini huyo ndo akawa anamlilia Mungu, anamwambia naomba nipate scholarship ya kwenda nje ya nchi. Yaani awafuate wazungu. Leo niliomba unisikilize sana kuliko kuandika. Amen. Umenisamea katika hilo. Lakini ninatamani mahusiano yako na Mungu. Mahusiano yetu na Mungu. Amen. Mahusiano au mahusiano kati yangu mimi na Pastor Eric hayana kikomo. Hamna siku itafika sema sasa hapa, yani ameshafika kwenye maximum sasa. Bwana asifiwe. Kila siku yanafanyaje? Kila siku yanaongezeka. Kila siku yanaongezeka. Ndivyo ilivyo katika baba yetu. Yeye ni baba yetu na sisi ni watoto, lakini mahusiano yetu mimi na yeye yanatafutwa, yanatengenezwa, tunayatengeneza. Amen. Bwana asifiwe. And the more your intimacy na Mungu inaongezeka, ni the more ambavyo Mungu anaendelea kuwa open kwako. Ndio the more ambavyo Mungu anaendelea kukuamini. Ndio the more ambavyo Mungu anaendelea ku trust katika mambo makubwa zaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Nilikuwa namwambia pastor jana, kwenye ukoo wetu sisi, kwenye familia yangu, mimi nilitengwa na wazazi wangu nikiwa form 1, nikafukuzwa nyumbani kabisa miaka 4. Amen. Kwa sababu nimemwamini Mungu. Nakumbuka siku ambayo ndo nimetoka form 1, nimetoka kumpokea Kristo, nimemwamini Mungu, nimerudi nyumbani saa 10, mama yangu aliniambia nenda kale kanisani. Mimi nikajua ni maneno, nikaenda jikoni nikapakua. Mama yangu alinizaa akapiga ile sahani chini, akaitupa. Unakula chakula cha nani? Jioni ukasema mezani ni chakula cha baba, hatakiwi na mtu kula. Wao wameshakula jikoni.
Kaa mpaka usiku, nikajikuta nimefunga masaa 48 mpaka asubuhi. Nimeamka asubuhi tumbo linatetemeka, namwambia dada yangu nilimfuata. Nikamwambia dada, naomba basi hata chai. Ambia ile chai ni ya baba mezani, ya kwetu bado. Kumbe wao washakunywa. Mpaka saa 4 nafika saa 5. Naambia chai bado. Ambia mimi sijui, kamuulize mama. Dada yangu nimemfuata kabisa. Mimi ni kwetu ni mtoto wa mwisho. Sasa nikamwambia, namfuata mama, ananiambia usinisumbue kanisani. Niko form 1. Nikaamua kwa sababu nilikuwa nakaa hostel, nikasema bora tu niende hostel nikakae nitakula ugali na maharage. Kwa sababu hostel hawakatazi. Nikaambia mmenitenga kwa sababu ya familia, kwa sababu nimemwamini Mungu, basi nachukua mbegu na mimi nimewatenga vile vile. Nikachukua nikaenda zangu hostel. Nimekaa miaka 4 hawajawahi hata shilingi 100. Nakumbuka nilikuwa naenda wakiwa wanaondoka hostel, wanaondoka naenda nasema, bwana vipi hapa bwana, unapeleka wapi bwana? Leta bwana tukayatupe bwana. Kumbe ndo nachukua naenda kuyahifadhi. Zile dawa za mswaki naambia hizi sasa za nini bwana nyie? Kumbe nazichukua hizi zitanisaidia mwezi mzima kwa sababu likizo ya mwezi ile sina hata shilingi. Kwa hiyo nakusanya kusanya dawa za mswaki, naenda naziweka. Nikikaa kwenye bwalo kama hili lote niko peke yangu. Nakaa. Lakini Mungu, wangapi wanafahamu shule ya Swila? Swila sekondari iko Mbeya. Yule baba mwenye ile shule mtoto wake alikuwa anasoma pale. Wakati anasoma mimi nilikuwa ninalia kwa sababu ya uchungu. Shuleni darasani nafundishwa darasani akisema, jamani kesho church visitation, wazazi wenu wanapenda msome sana, walimu wao. Akisema wazazi wenu wanapenda msome. Machozi kushuka yenyewe. Naomba mwalimu, naomba ruhusa niende toilet. Nikienda nilikuwa naenda kwenye chumba kimoja hivi, naenda nalia, siendi kuomba. Nalia, nalia, nalia. Nakaa sawa. Nikikuta tena anasema, hivi unajua nyie mnamsomi, hamjui kama wazazi wenu wanalipa ada. Ukisema tu wazazi, moyo wangu unaingia maumivu sana. Naenda tena nalia. Natoka. Sasa siku hiyo nilikuwa naenda kulia, nikamkuta yule mtoto amekaa, yule binti amekaa kwenye ngazi ya chuma ambacho mimi naendaga kulilia. Anaotea jua. Kwa hiyo wakati nimeenda, nimefika, nataka nikuoneshe tu ambavyo maisha halisi tu katika Kristo. Ukiishi tu na uhalisia na Mungu na mahusiano yako, utajikuta kuna vitu vingine Mungu amevifanya by surprise kwako pasipo wewe kujua. Amen. Nimefika pale ananiambia mimi naumwa. Nikamwambia unaumwa nini? Alikuwa anaitwa Sifa Kajani. Ananiambia mimi naumwa moyo. Nikamwambia Mungu atakuponya, atakusaidia. Akaniambia neno moja sitalisahau. Mungu akiniponya nitamfanyia happy birthday. Nikamwambia unasemaje? Hapo na uchungu. Na uchungu wa wazazi, alafu na uchungu na Mungu. Nikamwambia unasemaje? Nikamwambia njoo huku ndani. Nikamuingiza mule ndani. Sasa mimi nilikuwa simuombee, mimi nilikuwa nalia yule. Kwa hiyo nikisema pepo toka, nilikuwa tumefundishwa pepo toka. Kwa hiyo ninasema pepo toka kwa hasira, yani ule uchungu wa nyumbani nikikumbuka toka. Toka, alafu nasema toka kunalia. Kwa sababu ya ule uchungu ambao nilikuwa. Hapo uchungu ulipoisha, na mimi nikasema amen. Mungu amekuponya. Nikaondoka. Lakini surprise enough, kumbe yule binti akawa amepokea uponyaji. Mimi niko hostel, tuko likizo, nakuta naitwa na mkuu wa shule. Sasa naitwa nikasema Mungu wangu jamani, patron amekuja kutuita. Nikasema wameshanichoka na shule tena. Na hapa wamenichoka tena. Kwa hiyo nikawa naenda huku natarajia labda nitaambiwa sasa kijana wewe kila mwaka uko hapa, tunaomba urudi nyumbani. Akaniambia kuna gari iko hapa nje, nikakuta imepaki gari kubwa. Mimi unahitajika mule. Kwenda mule namkuta yule binti. Akaniambia twende unahitajika, nimevaa sasa shamba dress zile. Nikaa tumeenda mpaka kwenye hiyo nyumba ya huyo mzee. Kubwa, ina gorofa hivi kubwa, ina swimming pool. Nimeingia, yule anapata ananipiga kwa heshima. Sasa mimi sijui kama yule mtoto amepona, sijui. Ana karibu sana. Ai, karibu. Akanipeleka ndani kule sebleni.
Karibu sana. Naona anaanza kutoa mafaili. Hili hapa ni Aga Khan, hapa ni Aga Khan, hichi cheti aliambiwa hapa inabidi aende India, hichi hapa anatoa hichi, ilibidi twende. Sasa ananiambia mimi nibaki namsikiliza. Sasa okay, nashukuru, poleni. Ananiambia lakini nashukuru sasa hivi, yani yuko vizuri. Hana tena ile alikuwa anasikia baridi, hasikii tena. Sasa nauliza, najaribu kuuliza nani? Akamwambia kwa hiyo akaniambia ndo wewe ulikuwa umeomba naye. Nikasema yule Sifa eh. Kwa hiyo umepona? Nikasema mimi nikajifanya mwenyewe. Kawaida Mungu anaweza yote. Mungu anaweza yote. Hakuna aliyomshinda. Akaniambia karibu, nashukuru sana. Akaniambia vipi unaweza ukakaa hapa likizo hii? Ha, na shida. Mimi sina tatizo kabisa. Mimi hapa nakaa sina tatizo. Nikamwambia lakini kiukweli nimekuja nguo zangu zote nimeziacha nyumbani. Hapa nimekuja na hizi samba dress tu hizi tena ndio hizi hizi. Akaniambia haina shida. Akamuita dereva akamwambia sasa hii gari ndio itakuwa ya mtumishi. Anaenda. Hapo niko form 4. Hapa akamwambia 200,000 hapa, alinipa 250,000, kafanye shopping, kanunue nguo. Akamwambia mtoto wake msindikize, msindikize. Nikatoka naenda nauliza hicho kiatu shilingi ngapi? 30,000, bei ya mwisho 20,000. Wewe weka hapo bwana, bei ya mwisho. Hiyo suruali. Yaani maisha yangu yakabadilika toka pale. Alafu huwezi amini, siku tunarudi shule akatupa tena 300,000 za matumizi. Akanilipia na ada. Akati niko pale ndo mama yangu anaanza kunipigia. Unaendeleaje? Naambia vizuri. Nashukuru, asante. Baadaye ndo akaanza, bana nisamee kwa kweli, unajua sikufanya haya, sikuwa najua, nisamee. Nikamwambia sasa sharti hili, kama mlinitenga kwa sababu nimemwamini Mungu, mkitaka turudiane na nyinyi mumwamini Mungu. Vice versa, is it true? Kwa hiyo mimi mlinifukuza kwa sababu ya kumwamini Mungu. Sasa ili nirudi, nyinyi mumwamini Mungu. Wazazi wangu sasa hivi wameokoka na wanampenda Yesu, familia nzima. Na najua nitaenda kuwaonesha. Najua wana amani na wanafurahia Mungu. Ila neema Mungu ilikuwa imenitosha sana kwa kipindi hicho. Kwa hiyo ninamfurahia Mungu na natamani na kiu yangu ya kwamba tumuishi Mungu katika uhalisia. Nimebarikiwa sana.
Wow. Sema wow. Unajua yapo majembe kabisa. Hapa yako majembe kabisa. Tutakuwa tunaibua moja baada ya lingine. Moja baada ya lingine. Mimi nimefurahia sana Pastor Dr. David alichokuwa anazungumza. By the way ni daktari. Wale mkiwa mnaumwa umwa nini, acha kuhangaika sana. Madaktari sasa hivi humu tunao kama watatu sasa. Dr. Sharon, Dr. David, Dr. yule. Ha? Jina limenitoka. Rogers. Rogers, mzee wa Rogers. Dr. Rogers. Kwa hiyo madaktari wapo wa kutosha kabisa. Wengine ambao hawajajitambulisha kwamba ni madaktari, naomba mniletee CV zenu. Ila nimefurahishwa sana na ulichozungumza. Nimependa ulichozungumza. Kuwa halisi katika Kristo. Kikubwa ambacho kimenifurahisha sana, sijui kama wewe ndio kimekufurahisha na huyu anayetutazama na anayetusikiliza kwenye redio, ni kuwa mwana wa Mungu ambaye unampendeza moyo wa baba yako bila kuambiwa cha kufanya. That's the thing nimependa kuliko vyote. Yaani uko hivyo tu kwamba unajua kwamba hapa hichi kinatakiwa kiwe hivi, unafanya. Sio usiwe kama kurwa. Mwambie jirani yako usiwe kama kurwa. Usiwe kama kurwa kila kitu mpaka uambiwe. Yaani upo.
Usipoambiwa umekaa, yani uko kama mashine. Uwe kama Doto. Doto yeye alikuwa anaendaga kufanya tu, vitu vinatokea. Tunataka tuwe na huo ufahamu, tuwe na hiyo akili kama wana wa Mungu, tujitambue katika namna hiyo. Tusiishi maisha ya kidini ya kuedit edit, no. Nimependa hilo neno, tuwe halisi, tuwe hivyo, ishi brothers, ishi. Acheni hayo mambo ya kidini, we ishi tu. Pastor Steve, ishi tu. Ishi tu. Ishi kama mwana wa Mungu, kama alivyokuwa anazungumza wakina Petro, walikuwa wanaishi tu, hawakwenda kuombea mtu hekaluni. Walikuwa wanakwenda hekaluni. Alafu wanakutana na mambo, wanafanya mambo, wanaishi tu. Ila hapa tunataka tuishi katika mambo fulani, tunakwenda ibadani. Sio yaani kuna namna fulani tunajiedit, acha kujiedit, kuwa wewe. Ishi wewe hivyo ulivyo. Hivi mimi ndivyo nilivyo. Usijiedit. Kwa hiyo nimefurahia sana sana hayo maneno. Na nafikiri ni neno sahihi kabisa uliolileta ambalo pia na mimi nitachomekea kwangu humo humo. Jana niliwaambia wanafunzi wa online kwamba tuko na jambo letu. Mwambie jirani yako tuko na jambo letu. Ya. Nataka uwe halisi kwenye hili jambo. Tuko na jambo letu. Wote tunajua kwamba kipindi cha nyuma huko tulikuwa tunaonekana, Top TV ilikuwa inaonekana kwenye satellite fulani. Hiyo satellite iliyokuwa inatuonyesha huko Top TV ilikuwa inatusababisha tunatokea mpaka huku kwenye box la Azam. Ngapi wameshawahi kuona hicho? Ana wakati ule ulikuwa una enjoy sana, nategemea wewe utatoa hela nyingi za kutosha. Ana utamkuta siku zote yuko pale kwenye lile Azam box anaangalia pale Top TV ana enjoy. Sasa baadaye tulishindwa kulipa pesa tukatoka. Pesa ilikuwa ni nyingi sana, tukatoka, tukasema tuna Mungu wetu hakuna analolishinda. Hela ilikuwa ni nyingi sana, lakini tukasema tunamwamini Mungu. Na kuna mtu mmoja alituambia kwamba ni ngumu sana hata kwenye hiyo hela ambayo mlikuwa mnalipa, mlikuwa mnalipa hela ya chini kuliko wote. Hakuna muujiza wowote utaweza kutokea kwamba ukaweza kupata hela zaidi ya hiyo, ukapewa ofa zaidi ya hiyo, haiwezekani. Lakini tukasema tunamwamini Mungu atatenda jambo. Na wiki iliyopita Mungu alitenda jambo. Wakati huo nilikuwa ninafanya kazi na madalali, sema madalali. Lakini wiki iliyopita Mungu akafanya jambo. Ofisini kwangu walikuja wenyewe wamiliki. Yaani maana yake sio mmiliki mwenye satellite, viongozi wa kwenye hiyo satellite. Meneja anayemiliki, anayeangalia swala hiyo satellite katika Afrika. Na akatokea kuwa mtu ambaye alishakaa Tanzania miaka mingi, hadi Kiswahili anakijua. Tuliongea Kiswahili kabisa, lakini sio Mtanzania. Na ikatokea kwamba ameoa dada yetu Mtanzania. Kwa hiyo nikamshukuru sana Mungu. Huwezi kuamini ofa ametupa. Haya, na ananiambia haijawahi kutokea kwenye historia. Discount aliyotupa ni zaidi ya 50%. Ni zaidi ya 50% ya pesa ambayo tulikuwa tunalipa. Nikaona huu ni muujiza wa ajabu sana. Kwa hiyo nikasema nitawashirikisha watoto wa Mungu ambao wanaishi halisi kama Mungu. Ndani ya wiki hii inayokuja nahitaji hela kidogo sana ya kuanzia, kama milioni 14 ya kuanzia hiyo project. Milioni 7 kwa ajili ya deposit. Yaani unaweka dhamana. Lazima uweke dhamana. Milioni 7 ni ya kulipia hiyo channel kila mwezi. Na najua hizo milioni 7 nitakuwa nazitoa humu. Wangapi wako halisi? Mbona kama moyo wenu mmeogopa? Usiogope, kuwa halisi tu. Uhusiano, mimi nimependa alichozungumza kwamba kuna masuala yanaitwa uhusiano na Mungu. Kuna wakati fulani nishawahi kuzungumza hichi, Mimi nilifundishwa kufanya uhusiano na Mungu na Apostle Mwingira. Apostle Mwingira alitufundisha kuwa na uhusiano na Mungu katika namna ya kufanya mambo bila kuambiwa, katika namna ya kujitoa, katika namna ambayo sio ya kawaida. Alitufundisha hicho. Kulikuwa na discipline ya ajabu tunafundishwa pale Efata katika kufanya mambo kwa Mungu na kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo moyo wangu ulijengeka kuwa na wivu wa kufanya jambo la Mungu. Yaani kila wakati nawaza nitafanya nini kwa ajili ya Mungu. Yaani nikipata tu hela yote ninachowaza hivi naweza kufanya nini kabla sijafanya kitu chochote. Naweza nikafanya nini kwa sababu ya Baba. Na nimekuwa nafanya hivyo na nimejengeka hivyo. Hicho kitu nimekuwa nacho na naamini kimenitengenezea mahusiano makubwa sana na Mungu. Narudia pale pale, Kulwa na Doto wote ni watoto wa baba yule, ila mmoja wa mama yule, mmoja ana mahusiano mazuri zaidi na mama yake kuliko mwingine, lakini haipunguzi wala haiondoi kwamba Kulwa ni mtoto wa yule mama. Kwa hiyo hata mimi ninayo mahusiano na baba tangu kipindi hicho, najenga na kuwa naye karibu katika namna ya kufanya vitu bila hata kuambiwa nafanya hichi, nafanya kile, nafanya kile. Na mwingine naye ni mtoto wa baba yule yule, lakini yeye mpaka aambiwe toa ubarikiwe. Toa ubarikiwe. Mwingine mpaka aambiwe panda mbegu yote. Mimi sikuambiwa panda mbegu yote. Wengine anaambiwa jimalize. No. Wote ni watoto wa Mungu. Ila ukaribu wako unajengwaje? Unajengwa tu pale ambapo unaweza ukasikia tu hapa kwa kweli hii kazi natakiwa nihusike. Hii kazi natakiwa nifanye hivi. Kwa hiyo ninahitaji hizo hela. Wiki hii inayokuja. Yani nimejiwekea by tarehe 7 8. Channel lazima iwe inasoma kwenye boxi za Azam. Na wewe ndio utaiwezesha. Pastor. Ni kweli? Wewe ndio utaiwezesha. Milioni 14 ni nini kwetu watoto wa Mungu? Watoto wa Mungu wengine wananitazama kwa kwenye TV, wengine wanasikiza kwenye radio. Milioni 14 ni kitu gani? Ni kitu gani? Hiyo haitushindi. Wale ambao wanatutazama huko kwenye TV, naomba niwekee namba ya simu ya M-Pesa 07. Wewe ulioko hapa vile iandike tu hiyo. Najua unaweza ukatuma humo hela. Lakini kuna mwingine anasema tu hiyo, mbona mimi naweza kufanya tu transfer tu mara moja. Tuwe halisi. 0753 0753 0753 99 99 89. Okay. 0753 99 99 89. Hiyo ni namba ya kuchangia. Alafu wale ambao wanataka kuhamisha mifedha kwenye account number. Hii ni account number ya huduma NMB Bank, NMB Bank 206 206 1 0 0 1 1 5 5 2, 206 1 0 0 1 1 5 5 2. Changia kiasi chochote unachoweza. Usiwe kama Kulwa, kuwa tu kama Doto. Sikia tu kwamba mimi nataka nitoe 200, nataka nitoe 1000, nataka nitoe 5000, nataka nitoe 100,000, nataka nitoe milioni, nataka nitoe. Toa tu. Tunahitaji milioni 17 kwa wiki hii inayokuja. Baada ya hapo tutakuwa tunatoa tu milioni 7 7 kila mwezi. Haitushindi hiyo hela. Imagine milioni 7. Waga kila tukipanga mkutano hapa kwenda kufanya mkutano nje, tunatumia kiasi kisichopungua milioni 3. Kila tukitoka hapa kwenda mkoani Tunatumia kipindi kiasi kisichopungua milioni 3, na tunaenda kuwafikia wale watu tuliowakuta tu pale. Tunaongea nao tunaondoka. Imagine milioni 7 kwa mwezi inaweza kuwafikia watu wangapi? Imagine, hebu pita huko barabarani kaangalie madishi yote yaliyoandikwa hilo jina. Mamilioni ya hela. Utakuwa umeshiriki kupeleka huu ujumbe kwa watu wangapi? Jisikie kushiriki, jisikie tu kushiriki. Jisikie tu kushiriki. Sikwambii ujilipue, lakini moyo wako ukisikia unasema jilipue, jilipue. Baba kule Fata alitufundisha. Mzee mwingine akasema alitufundisha siku moja sadaka moja. Wakati tukizungumza zungumza imekaa kisheria sheria, ila ilinifundisha sana. Anasema sadaka ya kutoa kwa machozi. Naikumbuka hiyo basi. Sadaka ya kutoa kwa machozi. Alafu utakuja kuvuna kwa nini? Kwa vigele, kwa kelele za furaha. Nakumbuka nilifanyaga ile sadaka, inauma sana. Alisema hiyo sadaka inasema hivi, unatoa kila kitu ulichokipata mwezi huu. Kila kitu. Usibaki na chochote. Wewe toa kila kitu. Hiyo inaitwa sadaka ya machozi. Nilitoa ile sadaka, nakumbuka. Ilikuwa ya machozi kweli, kwa sababu nililia mimi na watoto na kila kitu. Wote walilia, hadi mama wa Neema alilia. Kwa sababu alikuwa vile ambavyo alikuwa amezoea kula havikupatikana. Ila naamini sikupoteza, kwa sababu nilitoa moyo, nilifurahia. Na vitu vikubwa vinatokea na mnaona vinaendelea vinatokea leo. Hivyo kwa hiyo hilo ndio la kwangu ambalo ninawaomba mshiriki. Pastor ni mzuri kwenye hili, naomba ulisimamie. Najua wewe una namna, utajua wewe mwenyewe kama utaongea baada ya hapa utafanyaje sijui, lakini najua wewe ni mzuri kwenye hili. Pastors wengine hapa mtashirikiana tufanye hichi kitu kwa pamoja. Zamani tulipokuwa kule Mwalimu House tulikuwa tukiongea tu kama hivi, limeisha hilo. Unakumbuka? Limeisha hilo. Sasa jamani, tunakuwa au tunapungua? Tukue. Tukue. Amen. Lakini baada ya hapo niseme jambo hili. Dr. David tumekuwa naye kwa muda mrefu. Tangu yuko chuo hapa, anasoma chuo hapa. Inaitwaje hichi chuo? Kampala University. Amekuwa akifika hapa, tuko naye, tumeshiriki naye huduma za hapa na pale, tumefanya naye kazi hivi na hivi. Amekuwa kwenye praise team kwa muda. Ziko mission zingine nyingi anaenda kufanya huko, hamzifahamu. Anafanya kazi kubwa sana ya Mungu huko. Mwezi wa 12 alikuwa huko Mwanza, alifanya kazi mwezi mzima, alihubiri injili ya neema vya ajabu sana. Hivyo nafikiri ni wakati sasa Kristo amtambulishe rasmi. Amen. Ni wakati sasa Kristo amtambulishe rasmi katika shamba, katika kutenda kazi. Amen. Pastor, ni wakati. Mwambie jirani yako ni wakati. Ni wakati sasa atumike. Atumike kabisa. Ajue kwamba yuko assigned kutumika. Mahala fulani akasema yale maji yalipofika kwenye magoti naliweza kwenda. Yalipofika hapa yalivyoenda, lakini anasema yalipofika wapi? Kifuani. Maji yalipofika kifuani, sikuenda tena ninapotaka. Ila nilikwenda vile maji yanataka nifanye nini? Niende. Kwa hiyo Dr. David, naona maji yamefika kifuani kabisa.
Natakiwa uende sasa vile maji yanataka uende, sio vile unataka uende. Tutakwenda kufanya jambo dogo tu kama ishara. Kristo alishamwasaini hilo jambo. Kristo alishampa hilo jambo, liko ndani yake tangu kabla hajazaliwa, alipewa. Leo tunalitengenezea ishara katika ulimwengu wa damu na nyama. Leo tunalitengenezea ishara katika ulimwengu wa damu na nyama. Tutakwenda kutamka maneno juu yake. Waswahili wanasema tunakwenda kumsimika. Tunaenda kufanya nini? Hivi ni Kiswahili au ni nini? Ni Kiswahili eh? Kusimika maana yake hiyo ni Kiingereza mzee. Wakfu. Tunakwenda kumweka wakfu kwa ajili ya Bwana. Atende kazi ya Kristo. Azungumze maneno ya Kristo. Atakuwa anatenda kazi kwenye nyumba hii. Kimsaidia Eric kufanya kazi kwenye nyumba hii pamoja na pastors wengine wako hapa kwenye nyumba hii. Atakuwa pastor. Wanasema junior pastor. Ni Kiingereza hiyo eh? Kwa Kiswahili wanasema mchungaji mdogo. Mchungaji msaidizi. Yote hayo ni maneno ambayo yapo. Wanafunzi wote wanatazama, watu mamilioni wanatazama, watu wanasikiliza. Tukisema haya maneno leo juu ya Pastor Dr. David, sio tu sasa akiwa pale Muhimbili, sio kwamba sasa atakuwa tu anatibu. Wote watakuwa wanajua kwamba ni pastor. Kwa hiyo ni Pastor Dr. David. Amen. Siku zote nasemaga mimi natenda kazi, lakini niko na msaidizi wangu ambaye wakati nasema maneno juu ya David, nataka na napenda, na siku zote nafikiri mmeona lazima niwe naye. Si wawili tena bali nini? Mwili mmoja. Mama wa Neema, karibu. Huyu ni partner wangu kabisa. Ninayo mengi ya kuzungumza kuhusu yeye, lakini leo kwa sababu ya muda nisizungumze, ila ni partner wangu. Ni mtu ambaye nimetoka naye mbali sana, hasa kwenye hii huduma tumetoka naye mbali sana. Mungu amembariki. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza tu hayo maneno juu ya, naomba mic nyingine kwa ajili ya David. Yeah. Tutaweka mkono juu yake, tutazungumza tunachozungumza, lakini baada ya hapo pastors walioko hapa tutazungumza nao maneno, lakini pia wakati pastors wanazungumza, wote ambao tutakuwa huko nyuma na wenyewe tutakuwa tunazungumza maneno juu yake Dr. David. Hichi ni kama kiapo. Hili ni jeshi. Hili ni jeshi. Ordination yetu ni kiapo na kinaambatana na utii na nidhamu. Ndio maana tunasema piga magoti. Kule wanaapa tu, wanashika Biblia, wanashika msahafu, sisi tunampigisha magoti, alafu tunamwapisha. Tunamwapisha kuwa kamanda wa jeshi la mbinguni la Kristo kwa nguvu zake zote. Amen.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya Dr. David. Asante kwa sababu ya kumtenga tangu tumboni mwa mama yake kuwa ni mhudumu wa Agano Jipya. Asante kwa ajili ya yote ambayo ulimpitisha kwenye chuo kikubwa kabisa ambacho kwa kawaida dunia hii yote hakuna chuo kama hicho ulichompitisha wewe, kwa sababu za kwako mwenyewe. Wewe uliojua kwa nini uliyapitisha hayo yote katika maisha yake. Ninashukuru kwa sababu alisimama imara akitembea katika mafundisho yote uliyompa. Asante kwa sababu hata pale aliponungunika na kusikitika na kulia, lakini wewe bado ulimwacha chuoni akae chuoni ajifunze mpaka mwisho. Asante kwa sababu wakati ulipotimia ulimruhusu kutoka chuoni na kuendelea na maisha mengine. Ninakushukuru Baba kwa ajili yake Dr. David. Asante kwa ajili ya yote ambayo yametendeka katika maisha yake, ambayo yote ni kwa utukufu wako Mfalme. Hakika wewe ni Mungu, ni Baba yetu unayetupenda, unayetuwazia yaliyo mema. Wakati wote unatuwazia yaliyo mema, hata pale ambapo inaonekana ni mambo magumu, lakini kwako wewe ni mema kabisa, ni kwa sababu ya utukufu wako. Ninakushukuru Mfalme. Yako mengi ningeweza kusema, ila hayatoshi kabisa kusema na yakatimilika katika yote uliyoyafanya. Itoshe kusema tunakushukuru kwa ajili ya Dr. David. Amen. Sema, mimi Dr. David
Mimi Dr. David
leo ninaapa kwamba nitakuwa mtii, nitakuwa imara katika Injili ya Yesu Kristo.
leo ninaapa kwamba nitakuwa mtii, nitakuwa imara katika Injili ya Yesu Kristo.
Ninaapa
Ninaapa kwamba, nimeapa kwamba sitaogopa
kwamba sitaogopa wala sitafumba macho wala sitafumba kinywa changu katika kusema kweli yote ya Kristo.
wala sitafumba kinywa changu katika kusema kweli yote ya Kristo.
Sitamwogopa mwanadamu, awe ni kiongozi mkubwa, awe ni mtu mdogo kabisa, lakini nitasema kweli ya Kristo.
Sitamwogopa mwanadamu, awe ni kiongozi mkubwa, awe ni mtu mdogo kabisa, lakini nitasema kweli ya Kristo.
Nitasema kweli ya Kristo, wala sitaacha neno hata moja kwa sababu ya chochote kile, katika jina la Yesu.
Nitasema kweli ya Kristo, wala sitaacha neno hata moja kwa sababu ya chochote, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Wewe umebarikiwa sana. Hivyo hivyo ulivyokuwa mpiga magoti. Pastors. Pastors. Wakati pastors wameweka mikono juu yake, na wewe simama hapo ulipo, sema maneno. Ulio na mtoto kaa, usihangaike. Nyosha mkono mbele wakati pastors wameweka mikono juu yake, wakitamka na wao maneno juu ya kijana huyu ambaye anakwenda kutumika kwenye kazi ya Mungu kwa namna sio ya kawaida. Pastors, please.
Ya kile ambacho ulikianzisha ndani ya maisha yake. Asante kwa sababu ya ile kusudi ambalo umeweka kwake. Asante kwa sababu ya ile kazi ambayo mwanzilishi mkuu ni wewe. Asante Bwana kwa sababu ya ile mission ambayo umeweka ndani yake. Asante kwa sababu ya lile kusudi ambalo umeliweka ndani yake, umeestablish ndani yake, na majira ya kimungu yamefika kabisa kusudi hilo lianze kudhihirika, lianze kutumika katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu katika safari hii ya huduma pamoja na mengi atakayopitia, lakini tuna uhakika ndani ya pendo lako ushindi ni hakika. Tuna uhakika kabisa kwamba kila ambacho amekusudia katika mission yake kimefanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ya utumishi uliotukuka ndani yake. Asante kwa sababu ya nidhamu ya kimungu ndani yake kwa ajili ya kazi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba haya. Amen.
Amen.
Bwana uliye waita takatifu wako, wawe mitume wachunga, lishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wa kunena siwe kunyama, hata leo wataka takatifu wako, nawe wauliza tena, nani aliyeko atakaye ni mtume afundishe vijana? Ni tayari Bwana wangu, tume mimi Bwana.
Amen. I don't know. Karibu. See.
Nawapenda sana, ila tarehe ya leo sitaisahau, mwezi wa leo sitausahau.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni tamanio la moyo wangu kuiona siku hii ya leo kijana wangu David anasimikwa rasmi, kwa sababu David alikuwa na maswali ya uchokozi sana kwangu, na swali alikuwa anapenda sana kuniuliza, mama, kwa nini unapenda sana vijana? Lakini nikwambie kijana wangu David, sisi tumeshuhudia, lakini na mbingu pia imeshuhudia. Tunaamini na tuna imani na wewe. Kazi hii unakwenda kuifanya kwa ukamilifu na kwa uaminifu kabisa, kwa sababu umetushuhudia hapa toka ulivyokuwa mdogo. Ni kitu kigumu sana kwa kijana mdogo kama alivyokuwa Devi, akaamua kuachana na wazazi wake, akachukua maamuzi magumu ya kuishi kwenye wakati mgumu, kwenye mazingira magumu, ndani ya miaka 4. Unajua sio kitu cha kitoto. Natamani na vijana wengine mlioko hapa mfate mfano wa huyu kijana mwenzenu. Haikuwa kazi rahisi, lakini mmeona leo kila alichokuwa nakitamani kimetimia.
Devi, tunaamini unakwenda kuleta mabadiliko makubwa sana katika ulimwengu huu, kuwabadilisha vijana wenzako, kwa sababu ulimwengu huu ni wa vijana. Sisi tumeshakula chumvi nyingi. Tunategemea kuna vitu mnakwenda kufanya vya tofauti, kwa sababu hata pasta wa huduma hii hapa kwenye hili jengo ni pasta mtoto pia, ni pasta kijana. Kwangu ni mtoto, sio mzee, ni pasta mtoto, ni pasta kijana. Lakini hali kadhalika na wewe ni pasta mtoto, ni pasta kijana. Na ukiangalia mapasta hapa, kuna mwingine hapa anaangalia chini, Justin, naye ni pasta of course ni pasta mtoto, ni pasta kijana, sababu bado naye ni mtoto wangu, pamoja na kwamba na maisha yake alishayaanzisha. Kwa tunaamini kwamba nyinyi vijana mnakwenda kuwa chachu kwa vijana wengine. Ukiangalia vijana walishakata tamaa, hali kadhalika hata wewe ulikata tamaa, lakini maisha yako yote ulimkabidhi Mungu na Mungu hakuwahi kukuacha. Lakini pia sio wewe uliomchagua, bali yeye ndio aliyekuchagua. Kwa hiyo uliliona hilo na ukajua thamani yake, ukasimama nayo, ukatembea nayo, na hii leo unakuja kuniongoza hata mimi. Hiyo ni furaha kwangu pia, sijui na kwenu. Tuko pamoja, tutakupa ushirikiano, tutawapa ushirikiano vijana wetu kwa chochote ambacho mnakiona kwenu kipo nje ya uwezo wenu, naomba msisite kutuambia. Lakini nakumbuka mara ya mwisho Jumapili iliyopita nilikuwa nimepanda gari na Pastor Steve. Devi alikuja kwenye gari akatamka maneno haya, akamwambia Pastor, nisiwe mnafiki, naongea moyo wangu, nampenda sana huyu mama, na nilikuwa natamani siku nyingi ni namna gani naweza kujikuta niko karibu na mama na ninaongea naye, lakini usinikoti vibaya, nampenda vipi? Nampenda kama mama yangu, nampenda kama mama yangu wa kiroho. Kiroho kisidunde pia. Sina mimi nasema moyo wangu jamani. Kwa hiyo leo yametimia. Usiniogope, ila niheshimu, nitii, kuwa mnyenyekevu kwetu, utakula mema ya nchi. Isije kafika mahali ukaanza kuinuka. Hapana, sisi tumekukubali, tuko tayari kufanya kazi na wewe kwa wakati unaofaa na wakati pia usiofaa. Lakini zaidi zaidi nataka kuona mnabadilisha ulimwengu wa vijana, na vijana wakabadilike kupitia nyinyi vijana, kwa sababu ni kijana mdogo, una maisha yako mazuri. Kwa sababu vijana wengi wanaamini yani mpaka aokoke, labda amepita kwenye mapito, kwenye changamoto, kwenye nini, no, lakini historia yako imekuja tofauti, ushuhuda wako umekuja tofauti. Kwa hiyo naamini vijana wengi wamesikia na watakuwa wakifata mfano, na wewe uwe mfano wa kuigwa. Na baada ya kusema hayo, vijana wangu, watoto wangu, hata ukiwa umenizidi bado ni mtoto wangu, mimi ni mama yako wa kiroho. Naomba sana tuwape ushirikiano hawa viongozi ambao wengine walikwisha simikwa nyuma, lakini mwingine amesimikwa leo. Usimwangalie kwa kumuona kama ni mtoto. No, ni mtoto kwa macho, lakini katika ulimwengu wa kiroho Hii ni namba nyingine kabisa. Hello. Kuna swali naulizwa kule, ameoa? Hajaoa. Hajaoa. Kwa hiyo kama mabinti mko hapa, mjiweke vizuri vizuri. Kuna pastor ni mwanangu jamani, na mnadi pia. Simpalule palule, ila mjiweke weke vizuri. Yani ukijiona kuna pasta kijana, kuna pasta ili kipale, wapo vijana wameshiba, wameshena, wazuri, alafu mapasta watoto anataka kutembea na wewe humo. Hello, umebarikiwa sana. Ushirikiano ni wa muhimu, wasikilize, usimbeze, lakini ndio imeshakuwa. Lakini hapa naamini tutatoa mapasta wengi. Nataka mapasta wa kina mama. Sawa? Baba hujaonaona pia? Mimi nimeona mmoja yupo. Yupo Angel, yupo. Yupo. Nafikiri Angel utafuata. Umebarikiwa sana.
Wow. Ndio mama yetu huyu. Ni yeye kabisa. Ni yeye kabisa. Sema ni yeye. Ya, mama unaweza kwenda kukaa. Tafadhali. Doctor, unaweza kwenda kukaa. Amen. Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya yote yaliyofanyika, namshukuru Mungu kwa ajili yako. Nashukuru Mungu kwa ajili wa moyo wako. Moyo wako tu mkuu uko hivyo tu, moyo wako uko hivyo tu, nashukuru tu Mungu kwa ajili yako. Waga nikiona watu fulani nikiwaona namshukuru tu Mungu kwa ajili yao. Yaani wanakubali tu kuja kwenye mambo manyonge manyonge tu ya hivi, yani nafurahi tu hivyo hivyo tu. Mungu amewabariki sana. Sio vizuri nikiacha kumkabidhi baba mwenye nyumba, sema baba mwenye nyumba. Lakini sio baba, nimeambiwa ni baba mtoto. Haya bwana, njoo. Baba of the house. Ya ndio hivyo. Kwa hiyo it's your house bwana. You are welcome.